Kupata nafasi ya kumega mkate wa uzima. Sitakuchukulia muda wako mwingi, nitaenda moja kwa moja kwenye neno la leo. Tuombe kwa kifupi kabla ya neno hili. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno hili la leo, kwamba tuogope kupokea kutoka kwako bila kujali wewe unataka nini kutoka kwetu. Bwana Yesu, hizi ni siku za changamoto, majaribu ni mengi, mahitaji ni mengi, vikwazo tunakutana navyo vingi, lakini Bwana umenipatia neno la kutusaidia pamoja na mimi mwenyewe nikipokea neno hili kwamba tuogope kupokea kutoka kwako bila kujali wewe unahitaji nini, kwa sababu kuna matokeo, kuna madhara yake, kuna hatari zake. Tunaomba Bwana ukawe nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wetu na Bwana wetu. Amina, amina, amina. Mpendwa wangu, neno la leo limekuja kwa uzito zaidi kwamba wengi wetu siku hizi za mwisho tunapokea kutoka kwa Bwana. Kweli tunaomba na tunapokea, lakini tuwe makini sana, tusiwe wale wanaitwa watafuta mikate. Yaani tupatie leo hii mkate wetu wa kila siku. Yaani tunapokea tu mikate kutoka kwa Bwana, ni haki yetu kama tunaomwamini Yesu Kristo, lakini tuwe makini tusije siku ya mwisho tukakutana na hali ngumu katika maisha yetu. Nitasoma Wagalatia 6 mstari wa 7 na wa 8 katika jina la Bwana nasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Neno hili limekuja kwamba mara nyingi naongea sana na kina mama, labda vijana mara chache. Kina mama tunaleta matatizo mengi mbele za Bwana, anatujibu, watumishi wa Mungu wanatusaidia, tunapata ufumbuzi. Lakini unaona kwa baadhi, sio wote, kuna baadhi ambao wanapokea, yani wanakuwa akili yao wao katika kupata majibu ya lile tatizo, wanasahau kwamba saa nyingine hatupati majibu kwa sababu tunajali zaidi kupokea kutoka kwa Bwana kuliko sisi kuwa na uhusiano naye wa karibu, kumpendeza, kumfurahisha, kumtii, kutumika na yeye. Kila Mkristo huduma yake ya awali ni kumshuhudia Yesu Kristo na kuliombea kanisa. Na cha tatu, kila Mkristo ana wajibu wa kujifunza neno la Mungu akalijua vizuri, akaweze kuwafundisha wengine. Ndio katika sehemu ya kumshuhudia Yesu Kristo. Huwezi ukaniambia umeokoka, wewe huruhusiwi kufundisha neno la Mungu na watoto ambao wanapotea, wanaangamia, wafundishi neno. Fundisha neno dada zako, kaka zako, watoto wako, yoyote atakayesikiliza. Unaona pia cha kusikitisha, watu wanaenda kwenye makanisa, wanaenda kwenye huduma, wanaombewa, kweli wana uhitaji, kweli wana imani, wanataka wapokee kwa Bwana, lakini yule mchungaji haoni umuhimu au hana ufahamu, niseme. Sidhani kama wana nia mbaya watumishi wa jinsi hii. Hawana ufahamu kwamba hawa watu wanaombewa, wafunguliwe, wapewe majibu, lakini nafsi zao zinaenda wapi? Unaona watu wako kanisani, wameenda kupata majibu, wanaenda kama walivyo. Ni kweli tumeambiwa tuende kama tulivyo kwa Bwana, lakini lile kanisa wanazungumzia zaidi kufunguliwa, wanazungumzia zaidi kupokea kutoka kwa Bwana, wanazungumzia zaidi jinsi ya kufanikiwa hapa duniani. Hawagusii swala la kusaidia watu kwenda mbinguni. Mpendwa wangu, kama unanisikia sauti hii na kanisa lako limeshikilia hapo kwa wewe kufanikiwa, kufunguliwa, kupata majibu, kusonga mbele kwenye maisha, Lakini nafsi yako kwenda mbinguni haizungumziwi sana kwenye hilo kanisa. Mambo unayotakiwa uambiwe kwamba unatakiwa uenende hivi ili usikose mbingu, hayazungumziwi hayo. Ninakuomba nisikilize tu kwa makini, nivumilie, kwa sababu Mungu anataka tupate majibu, Mungu anataka tufunguliwe, Mungu anataka watoto wetu wasaidiwe, Mungu anataka tupate. Mungu hapendi tuishi maisha ya kuteseka, maisha ambayo hayamuheshimishi, yani hatuna shuhuda, yani tunahangaika, tunateseka. Hapana. Lakini hakikisha katika kutafuta kwako majibu uwe katika safari ya kwenda mbinguni. Yaani unyakuo ukitokea sekunde hii unakukuta wewe uko tayari. Ninamaanisha nini? Uwe kwenye kanisa, wanakusaidia katika maombi, wanakufundisha neno uweze kupata majibu, ufanikiwe. Lakini ni wajibu wako wewe na mimi kujua Mungu anahitaji nini kutoka kwetu. Anahitaji nini kutoka kwetu. Labda nielezee zaidi kwamba unaenda mahali unaombewa, unapata uponyaji. Unaenda mahali uko unatafuta kazi, unapata kazi. Unaenda mahali unaomba kitu fulani, unakuwa na uhitaji, unakipata. Alafu ukimaliza unaondoka, unaendelea na maisha yako kama ulivyokuwa zamani. Dhambi ni wewe, uongo ni wewe, utakatifu hutaki kusikia kabisa. Utakatifu ni ushamba. Mungu akusema hivyo. Unavaa vitu vinajisi, unaongea vitu visivyofaa, unapata pesa kwa njia zisizokuwa zilizonyooka, unadhulumu watu, unaibia watu. Nitakuwa nimekudanganya. Niliona mahali fulani watu walikuwa wanahudhuria semina. Kwa kweli semina ilikuwa, mtumishi wa Mungu alitumika vizuri sana kwenye neno, alitumika vizuri. Lakini nikaona mtumishi haelewi umuhimu mahali pale, wale watu hawajafunuliwa kwamba wanapata mafanikio kwa Mungu ndio, kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ndio, kutumia Biblia ndio, lakini jambo la kuhusiana na uzima wa milele aliwahusu. Yaani sijaona kama wanaelewa. Mle kuna watu wame suruali zimewabana, wako kama kawaida mnavyojua duniani wanavyokuwa. Nikamwambia Mungu, ninapaswa kusikiliza hili somo, sikiliza hili somo kwa sababu anachokifundisha hapa utaweza kupata somo la kusaidia mtu siku moja. Na kweli nilipata mengi sana pale. Na tuwe makini sana na hizi semina pia, na haya mafundisho ya namna hiyo ya kusaidia ufunguliwe. Mchungaji huyo anatafuta sadaka. Nafsi za watu sio priority.
Did the harmless stem cell Institute just find a way to restore crystal clear 20/20 vision?
Anatafuta sadaka. Ndio cha maana. Anataka sadaka. Na kuwa makini na huduma inayokupa mafundisho. Tena wengine ni mbaya zaidi. Yaani wewe anakuambia wewe nipe, yani ni kama umlipe mshahara akuombee upate majibu. Ndio utaona watumishi wa Mungu ambao wameridhika kwamba watu waajiriwe na watu wapewe pesa waombe. Wale watu wasibadilike. Huambiwi ubadilike, huambiwi usome neno, huambiwi utunze utakatifu, huambiwi kuna jehanamu, kuna mbinguni. Mpendwa, utapokea. Jina la Yesu nilisemaga mimi ni kama lina nguvu, ni kama vile dawa hospitali, inamtibu mtu yoyote. Lakini mwisho wa siku usipomtambua yule ambaye anakupa majibu, aliyekusaidia, ukawa humjui wala hutaki kumjua, unataka urudi kwenye maisha yako, utapokea. Nikauliza Mungu, hawa watu itakuwaje wa hivyo? Mungu ananiambia siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho nitakutana nao, nitakutana nao. Unaona Mathayo 6:33 imetuambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Siku ya mwisho, siku ya mwisho.
Mimi nimefanya upande wangu, nimeongea. Siku ya mwisho nikakumbuka usemi wanapenda kuusema kwamba hakuna cha bure duniani. Hakuna cha bure duniani. Yaani hakuna utapokea kitu kisiwe na matokeo. Hakuna utapokea ambacho hakina matarajio, niseme hivyo. Matarajio. Unajua ukienda kwa mganga wa kienyeji, wengi wengi tutaingia dhambi ya kumtendea Yesu Kristo kama waganga wa kienyeji tunavyowatendea. Tulikuwaga tunawatendea zamani. Si unaenda unaaguliwa, sijui unaaguliwa. Unapeleka unachoambiwa upeleke, unapewa masharti, unayafuata, unapata unachotaka upokee pale. Lakini kinakuwaga ni nini? Ni temporary. Na pamoja na temporary, hata kama ulienda tu mara moja kwenye maisha yako, wewe ulishaunganishwa na ile madhabahu. Subiri baadaye, kama sio wewe watoto wako utavuna. Unaona mstari wa kabla hapa tumeusoma, yule apandaye mwilini. Tumesoma kabla ya hapa Wagalatia 6 mstari wa 8. Inasema maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Yaani wewe ukienda kwa mtu ambaye sio wa Injili, hana utakatifu, mtu anayetumia Biblia kuagua watu, kwa kifupi ni hivyo, anatumia Biblia kuagua tu watu, hawapi watu Injili, hawapi watu wokovu, hawapi watu utakatifu, hawapi watu mpende Yesu, mfuate Yesu, hawapi. Huyo anatumia Biblia kuagua watu, kwa sababu watu wa hivyo mara nyingi mwishoni wanadai sadaka. Wanadai sadaka. Wanakwambia njoo uombewe, fuatilia maombi haya, shiriki maombi haya, utoe sadaka, mtu wako afunguliwe. Sasa Mungu ananiambia wapo wanaopokea kwa neema zake Mungu, kwa sababu zake mwenyewe. Wapo ambao Mungu anawapa majibu kwa staili hiyo. Lakini anasema wengi hawapokei. Kwa sababu gani? Wanakuja wananiambia nifungue mtu ambaye, kwa mfano mtoto au mke au mume au dada au kaka, nimfungue mtu ambaye huyo mtu kwa wazazi zaidi, Mungu alikuwa ananilalamikia kwa wazazi wenzangu wa mama, mtoto wamemuacha amegusa vinajisi, wamemuweka kiunajisi. Mtoto amekuwa ni madhabahu ya kubeba vitu vinajisi. Na mimi pia niliingia hiyo dhambi, nilikuwaga sijui. Kwa hiyo unaweza kukuta vijana wangu hawaishi njia ya Injili. Lakini zamani shetani alikuwa ananiambia eti nifanyeje? Nijisikie vibaya kushuhudia hiyo kwamba wewe utasemaje kwamba watoto, kwani si ni shuhuda? Kuna before na kuna after. Na ninakuelezea mtu wa Mungu, huwezi kuniambia ninapoteza muda kwa sababu matokeo ya kile ninachofanya kwa Bwana nayaona. Nimeanza kuyaona. Wacha nishuhudie tu kiukweli. Nimeanza kuyaona tena kwa viwango vikubwa sana. Sifa zote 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 100% na zaidi nimpatie yeye peke yake Yesu Kristo. Ndicho maana tunaendelea, hatuachi. Mtoto wako wa kike unamvalisha masuruali ya kubana, masuruali wa kike, kaptura, nguo fupi. Mtoto wa kiume bado afadhali awe mkubwa, mbishane naye, anaweka manywele yake hayaeleweki. Lakini mdogo unaenda unamkata minyoo ya kipepo, unamwekea vitu visivyofaa. Mwingine anaweza kaona nenyewe mnang'ang'ania vitu hivi. Yale ni madhabahu kamili. Mtoto wako anakuwa ni madhabahu inayotembea, inayotembea kabisa. Afadhali ujiunge na kundi letu la kuombea watoto, fahamu zifunguliwe, wasipende vile vitu kuviweka namna ile, kuvaa vitu visivyofaa. Binti yako labda ni mkubwa, hakusikii tena, afadhali uingie maombi ya kumfungua fahamu, kupata ushuhuda azielewe, kumwambia njia hii sio sawa, kufanya hivi sio sawa. Ni unafungua mwili wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu, anatakiwa akae atende kazi. Ni afadhali upambanie hivyo, lakini ung'ang'anie mtoto afunguliwe, alafu afunguliwe na mtumikie shetani tena, umekataa kumpa Injili. Wewe mwenyewe unang'ang'ania Mungu akusaidia kufungue, unaota ndoto mbaya, unapata mashambulizi, mambo hayaendi, maisha hayaendi, lakini unakuta maisha yako kwa kweli, moyoni mwako, mawazo, maneno na matendo, umekataa kujichunguza. Mungu ananionyaga sana, ananiambia kuvaa nguo ndefu na kufunika kichwa Hakumgarantii mtu kuingia mbinguni. Ni mwanzo tu wa kusimama kwenye njia ile, safari ile, njia nyembamba tuliyoambiwa ya Mathayo 7 ile, nadhani 13 na 14. Ni mwanzo tu wa ile njia. Kuna ambao wana sketi ndefu na wanafunika kichwa. Niliambiwa ole wako uvae sketi ndefu ufunike kichwa, alafu umekataa kuchunga mawazo, maneno na matendo. Utachomwa moto na wenye vimini, utachomwa moto na wenye marasta, utachomwa nao moto. Hiyo ni Mathayo, ukifungua Mathayo 7 mstari wa 13 na 14. Huwa tunapenda kuambiwa wapendwa wetu, tukalili sisi sote ili andiko. Tumeambiwa ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Hapo ndio inakupa jibu. Baada ya hapo utaona maonyo ya makanisa na watumishi ambao ninawazungumzia. Mpendwa, dunia hii itakuwa na changamoto mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Hazitaisha ujue, zitaenda tu zinatofautiana na zinatofautiana viwango na watu wanatofautiana mazingira. Lakini wewe ukishikilia changamoto za maisha hizi uondokene nazo, lakini Yesu Kristo hutaki kumjua, neno lake ulitaki, njia yake uitaki, utapokea kutoka kwa Bwana. Ndio maana wengi wanatuchallenge, wanasema nyie na utakatifu wenu huo, mbona sisi tunafunga, tunaomba, tunapewa majibu? Ni kweli wanafunga wanapewa majibu, lakini wako njia gani? Wanajali hatima yao, wataishia wapi? Ndicho hicho ningetaka kusema leo. Tusiwe Wakristo wa kupokea tu mikate ya kila siku kutoka kwa Bwana. Bwana alikuwa ananisemesha nishirikishe wapendwa hili neno. Siku ya mwisho, siku ya hukumu, tusije kuulizwa maswali magumu. Wewe nilikusaidia mtoto wako, alikuwa na changamoto fulani, alikuwa na ugonjwa fulani akapona, alikuwa anahitaji hivi na hivi. Ni afadhali sisi ambao watoto wetu bado ni wabishi wale wakubwa, na kueleza, ukitukuta tunapiga maombi, tunaangusha ngome zilizoshika fahamu zao, ukitukuta utadhania tunapigana na shetani huko hapo mbele yetu. Na tunamwamini Mungu kabisa, kuna siku atawafungua. Na kila nafasi tunayoipata tunawaelekeza, tunawaambia, tunawafundisha na tunaomba kwa imani. Kuna mama mmoja mpendwa alikuwa ananishuhudia, aliombea jambo moja kwa mwanae miaka 10. 10. Na nakwambia yule mtoto mpaka leo ni shuhuda na barua inayosomeka mpaka leo. Ndio nilijiuliza nikasema, hivi sisi kina mama tumemwamini Mungu kwa muda gani? Hatujamwamini bado. Ndio utajua wengine hatujaanza hata kuomba. Wengine bado tunatoa masababu ya kutokuomba. Ninasema ni afadhali ufunge, uume tumbo, uumwe kichwa, upambane. Siku ya kwanza unaweza ukaishia katikati, lakini siku ya pili tena unarudia, na ya tatu tena unarudia, uko pale pale unaambia Mungu nisaidie, nataka nifunge zaidi na zaidi, nataka nifunge zaidi na zaidi.
If you think what's happening in California is bad, be prepared for major disasters in these cities.
Lakini wewe uko tofauti na yule ambaye
This terrifying.
hafungi, ana sababu. Ndio maana unaona mfungo, kuna mfungo unaendelea sasa hivi, utakuja kuanza sio muda mrefu. Mwenye kuhitaji kujiunga, karibu. Mpendwa wangu, hapo kwenye hilo kundi tutakuambia ukweli tu. Hapo tunakusaidia kusimama. Tunakusaidia kusimama na shuhuda zipo. Wakina mama waliosimama kwenye nyumba zao na watoto wao, kiukweli wana shuhuda, maisha yao, nyumba zao, ndoa zao, kila kinachowahusu, kila eneo la maisha yao. Mungu kila mmoja anampigania, anampeleka kwenye safari sawa sawa na mapenzi yake Mungu na sawa sawa na Mungu anavyojua. Huyu mwingine nikimjibu haraka ataniacha, nikimjibu haraka atalegea kuomba, nikimjibu haraka. Mungu anajuaga kwa sababu gani wengine anachelewa kuwajibu, wengine anawahi kuwajibu. Lakini wewe mpendwa wangu, usikubali kupokea kutoka kwa Bwana. Ngoja nikueleze swali. Hakuna mtu ambaye hili neno alimuhusu, kwa sababu wewe unayenisikiliza, pumzi yako ya uhai imetoka wapi? Umeilipia?
Umeilipia shilingi ngapi mpendwa wangu? Kuamka kwako leo asubuhi, unaweza kuzunguka ukafanya shughuli zako, ni haki yako, sio haki yako wala sio haki yangu mimi. Kuwa hai leo, tunapumua, ni wazima, sio haki yetu, lakini Mungu amefanya nini? Ametuhurumia. Hili neno nalolisikia kwangu mimi ni upendo wa upendeleo wa hali ya juu. Namwambiaga Mungu kila neno linalotumika, napewaga topic, napewaga maandiko, sijui nitasema nini, mimi naanzaga tu kuongea. Ni upendeleo wa ajabu kwamba Bwana Yesu anatujali kiasi hicho tuonywe. Ina maana mpendwa wangu, mabadiliko unayotakiwa ufanye kwenye nyumba yako yafanye. Kuna wapendwa wenzetu wanatushuhudia, Mungu anawapenda kiasi kwamba anaambiwa, nyumba yako mimi hapa sijapenda, rekebisha hiki kwenye nyumba yako. We Mungu akupende kiasi hicho. Samahani mpendwa, kuna mtu ana changamoto kidogo hapa, Mungu anamponya. Sisi kazi ya Mungu tutaendelea mbele tu. Tuna mgonjwa kidogo. Mpendwa, mtu anapendwa na Mungu, anaambiwa nyumba yako si rekebisha hapa, nguo zako hii sitaki, vaa hii. Unavyoomba na kufunga mimi sijaridhika. Unavyosoma neno haijatosha. Huyo ni Mungu anampenda mtu, anataka asije akakosa uzima wa milele siku ya mwisho. Kwa sababu ukija kuangalia mambo yote tunayohangaikia haya sawa duniani, nakwambia hata mimi kama ni kutafuta kipato natafuta, kutunza familia natunza, elimu tunatafuta kwa ajili ya watoto wetu, maisha tuishi vizuri sawa, lakini mwisho wa siku kipaumbele, namwambiaga Mungu kipaumbele mi naomba iwe ni wewe. Kipaumbele kiwe ni kukufurahisha wewe, kupendeza wewe. Kipaumbele. Umeona sasa hivi ninakupa neno, kuna mtu unamsikia anakohoa, sijui kama unasikia mtu anakohoa. Nimeuguza, ni mgonjwa wangu, ninamuuguza, naendelea kumuuguza, na yeye mwenyewe tunamwamini Mungu, tunafanya upande wetu, dawa, matibabu, chakula chema, vinywaji vya moto nini, lakini kazi ya Mungu inasonga mbele. Yesu Kristo kwanza, mpendwa. Yesu Kristo kwanza. Yesu Kristo kwanza. Usipokee kutoka kwa Yesu Kristo bila kujali yeye anahitaji nini kutoka kwako. Wazungu wanasema inaitwa sense of entitlement. Nitakuelewesha hiyo. Hiyo ni dunia nzima imeshawakuta kizazi hiki cha leo. Watoto na vijana wa siku za leo wana hiyo kitu kinaitwa sense of entitlement. Maana yake ni nini? Yaani yeye anaona anastahili vitu vya hali ya juu. Hajalishi gharama, hajalishi unahangaikia vipi, hajali wala hakumbuki wewe ulihangaika vipi kumpatia. Sense of entitlement, kutokuwa na shukurani, kutokujali watu wengine wanataka nini. Hiyo ndio imewapata Wakristo wa siku za leo. Hiyo ndio imewapata watu wa siku hizi za mwisho. Tusishangae yote hayo kwa sababu gani? Maandiko hayakusema uongo. Maandiko yalishatuambia, lakini siku za mwisho watu watakuwaje? Tulishaambiwa. Neno hili tunalipata waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 inasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana mtu anaona ni sawa kabisa, yaani sio tatizo. Hajafundishwa, mwingine hajafundishwa. Unamwangalia hivyo unasema huyu hajafundishwa. Anaenda anaomba kwa Mungu, nisaidie, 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 nisaidie. Tena anafunga kabisa. Lakini hajui huyu Yesu ni nani, anataka nini kwangu, hawajui. Hawajui kuna umuhimu wa kujiuliza hilo swali. Anataka Mungu ampe tu aende zake. Sasa mimi ambaye nimefunuliwa hicho kitu, sinyamazi, sitanyamaza nije nidaiwe siku ya mwisho. Nitaongea tu, mwenye kukwazika atakwazika. Pamoja na ninasema kwa kifupi, Pamoja na kuombea sisi maisha yetu, kuwaombea watu wetu, kuwaombea dada zetu, kaka zetu, rafiki zetu, watoto wetu, wajukuu, wanani, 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 wepwa wetu, pia tuwaambie, tuwaombee Mungu awafunulie kwa lugha watakaoielewa. Kuna maisha fulani tunatakiwa tuishi ili tunachokipokea kwanza kidumu, kwa sababu ukikipokea kitu kutoka kwa Bwana Yesu Kristo na we maisha yako hujayaweka sawasawa na maandiko, kile kitu utakuta shida zinajirudia, aidha changamoto nyingine, kwa sababu milango ile, yani vitu, kutokuishi kwa utakatifu, kutokutii maandiko, kunaacha mianya, kunaacha milango wazi kwa adui kuendelea kusumbua maisha yako, kuendelea kutenda kazi katika maisha yako. Sikwambii kwamba majaribu yatakwisha, hapana, ila kuna majaribu na majaribu. Ndicho maana kuna andiko linasema ni heri upitie magumu kwa kutenda mema. Ngoja nitafute ile andiko. Unajua ninavyoendelea kuongea ndio Mungu ananipa maandiko ya kutukumbusha. Neno hili tunalipata waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 17, kwamba maana, nasoma katika jina la Bwana, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Yaani hapa ninazungumzia upitie mateso, upitie mahangaiko kwa sababu unatenda mema ambayo ni mapenzi ya Mungu. Ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu. Kuna wengine unatii neno la Mungu lakini bado unapitia nini? Changamoto za maisha. Saa nyingine ni mapito Mungu anaruhusu kwa sababu moja na nyingine. Mimi mapito karibu yote yote ninayopitia ninakuwa ninaelewa, aidha niliachia mlango, nilifanya makosa mahali, nilikosa hekima mahali, nilikosa ufahamu kuelewa hichi kitu, the best way, kitu bora zaidi ya kukimudu hichi kitu ni hivi. Sikujua. Kwa hiyo kutokana na kutokujua, neno la Mungu linaendelea kusema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ndio napata changamoto hii. Katika malezi ninajua kabisa wakati wanangu walipokuwa wadogo nilikosea mahali fulani, nilipitiwa mahali fulani, sikuwa na ufahamu, sikuwa na maarifa. Ndio maana unaona mimi jinsi ninavyozidi kufundisha watu wa Mungu katika malezi, ndio Mungu anafungua watoto wangu, ndio Mungu anatengenezea njia watoto wangu kabisa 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 kabisa, mpaka namshangaa Mungu. Na nitaendelea kunyenyekea tu, nitaendelea tu kufundisha, nitaendelea kuombea, nitaendelea kubeba watu wa Mungu, kwa sababu watu wako viwango mbalimbali. Mwingine anaelewa haraka, anatendea kazi, anasonga mbele na mwanaye. Mwingine anahitaji umpe moyo zaidi. Mwingine hajafikia hapo kuweza kutimiza yale ambayo unaongea. Mwingine hataki kabisa kukusikia, anakuambia mimi kiongozi wetu wa kanisani anatosha. Sitaki kusema kiongozi kwa sababu mtu anaweza kusema ni dini gani. Hasikii, hataki kusikia kabisa, anasikiliza kutoka kwa nani? Kiongozi wake kanisani. Lakini changamoto zake zimeisha? Hazijaisha. Na hajui zitaisha lini. Haoni upenyo. Ni wote hao natakiwa kuwaombea neema na rehema. Mungu awape neema. Kwa sababu nini? Ni safari, siwezi kumhukumu mtu. Mimi ni miaka mingapi nilikuwa sijui maandiko? Miaka mingi sana. Sana, na nimo ndani ya kanisa. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, unajua wanaoongea Kiingereza hawataki kusikia ninachoongea wengi wao. Hawanaona huyu Mwafrika atatuambia nini? Huyu mwanamke anayeongea lafudhi ya Kiafrika atatuambia nini? Hawasikii. Hawataki kunisikia. Lakini mimi nitaendelea kwa sababu kuna wale wachache ambao watasikiliza. Kuna shuhuda zipo kabisa. Kusoma neno mpendwa, kusoma neno kuna siri kubwa sana. Kuna vijana, kuna mabinti, kuna watoto wanapata ufungulivu kwa kusoma neno. Pamoja na kwamba amefanya mabadiliko, anafuata njia ya utakatifu. Yaani kuna shuhuda ziko pande mbili. Anafuata njia ya utakatifu. Kwa kusoma neno, Roho wa Mungu anashuka. Anaanza kumuelekeza hiki hivi. Anamuelekeza yeye, anaelekeza na wanaye. Sauti ya Mungu inaanza kusema nao. Wanasonga mbele na Yesu kwenye ufungulivu. Alafu kuna wengine, upande mwingine, kuna pande tatu. Upande mwingine, yeye utakatifu hautaki. Ni too much.
Ngoja tu aombe, yani amshike Yesu anavyotaka, atembee na Yesu anavyotaka. Anapata majibu yake, lakini anachelewa. Anatumia nguvu nyingi sana. Ana struggle sana, anasubiria sana. Anapata majibu ambayo hayana uhakika, yani inakuwa kinakuja hiki alafu kinakuja kingine alafu kinakuja na kingine. Hajagundua kwamba inabidi tuombee watoto wetu pia, au ndugu dada zetu, kaka zetu tunaowaombea, tuwaombee pia, Mungu awafunulie ufahamu wa maandiko, ufahamu wa neno la Mungu, ili wakipata majibu yao yakae, yadumu, yadumu. Sio shetani anapitisha hiki leo, kesho anapitisha hiki. Shetani anashikilia hapa leo, kesho anashikilia hapa. Wanangu wetu, watoto wetu ambao wanasikia neno la Mungu, unaona Mungu anatembea nao. Wamama wapendwa, wadada, vijana wanaosikia kweli kabisa. Tena kuna wengine vijana wangu, kuna wengine nawapenda kuliko maelezo. Kwa sababu leo hii mpendwa wangu wananihubiria masomo na yanaingia. Ananukuu andiko kwa andiko kwa andiko kwa andiko. Mama nimejifunza kitu fulani ni 1 2 3 4 5. Kuna somo moja hapa nitalitoa. Mwanangu mmoja wa kiroho ametoka kunielewesha vizuri kabisa kwa mpangilio, kwa maandiko, kwamba tukiota ndoto ambazo sio nzuri tufanye nini. Nilikuwa namshangaa Mungu kabisa, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anatafuta majibu kwa Yesu, ila anaamua Yesu anammeza mzima mzima. Anamshika Yesu Kristo mzima mzima kwa mikono miwili, anaingia miguu, kichwa, mwili, nafsi, ufahamu, roho, kila kitu mzima mzima. Alijitoa huyo mwanangu aliyetoa hilo somo, alijitoa, sikuficha, alijitoa. Alijitoa. Kazi ya ratiba ya kazi ipo imebana, majukumu ya familia kwao anafanya, lakini muda wake na Yesu hachezi. Na ninaamini Mungu atamsaidia tu, atazidi kuwa vizuri kabisa na Mungu. Hata Mungu akifikia wakati amemjalia ndoa yake, Mungu atamjalia, ataoa vizuri. Tena mwenyewe anakiri, anasema mama, mimi nimekataa sitaoa mtu wa kunizuia nisiingie mbinguni. Mimi na familia yangu, hajapata familia, anasema mimi na familia yangu nitaenda mbinguni nao. Sitakuwa natunza familia ambayo haiendi mbinguni. Huyo ni mtu ambaye ameamua kupokea majibu kutoka kwa Yesu, lakini anatafuta Mungu anataka nini. Anachukua muda wake, anasoma maandiko, anamtafuta Mungu. Ndio hicho nimeambiwa nije niongee leo. Usikubali kutafuta majibu kutoka kwa Yesu Kristo, lakini neno lake ulitaki. Ndiyo nitaongea na wamama wenzangu ambao inawezekana ratiba ya kazi ya mashughuli haikuruhusu kusoma maandiko vizuri. Sikiliza basi angalau maandiko, sikiliza, rudia, yarudie na rudie mpaka yatakaa. Unaona ratiba yetu ile tunayosema tunasoma Methali na Zaburi kufuata tarehe. Kitabu cha Methali viko vitabu 31. Ukirudia Methali hiyo mwaka mzima, miezi 6, utakariri tu maandiko yale, utayakariri tu mengine. Unaona watoto wenzetu ambao watoto wao wanafunguliwa kwa kusoma maandiko, wanatumia formula hiyo, Mithali, Zaburi. Sema Zaburi, utasoma, ukifika 31 itaenda 32, 33. Mtoto katika kusoma anapata masomo mle. Sasa mimi kuna mpendo wetu mmoja, watoto wake mimi nacheka kweli siku hizi. Watoto wake sasa wanageuka kumhubiria hayo wanayo. Mama, unajua maandiko yanasema 1 2 3 4. Mama, unajua hapo mama hapo sio sawa. Andiko limesema hivi na hivi na hivi. Tumeambiwa kwenye Biblia. Watoto tena sio wakubwa, ni wadogo. Mama akiondoka kwenda kazini, watoto wanamuombea. Wanamuombea kwa kumaanisha kabisa. Mpendwa, kuna faida kubwa sana kuamua kumfuata Yesu Kristo 100%. Faida ziko nyingi mno. Nyingi mno. Kuna uzima wa milele, na hapa hapa duniani tunaanza kuona matokeo. Utaona mtu wa namna hiyo, watoto wake hawatayumbishwa na hii dunia kama ambavyo wale ambao hawakupataga maandiko. Kwa kama ukisikia sauti yangu hii leo, tafadhali amua leo kwa gharama yoyote. Kuna gharama katika kufuata Yesu Kristo. Kuna gharama. Mimi hapa nimekuambia ninakutolea neno. Ukisikia sauti mtu anakohoa, ni kwa sababu ndio kuna mgonjwa kidogo, anapona pona mafua na kikohozi na nini. Hainizuii mimi kuleta neno la Mungu hapa. Na sileti neno moja, nitaleta yale ambayo Mungu ameniwezesha. Leo ni siku yangu ya kutoa mafundisho kwa kutulia. Na mimi mwenyewe kutulia nikasoma na Bwana toka asubuhi, yani ni mimi na Yesu Kristo. Ndio naenda unaangalia majukumu, unarudi.
Naenda naangalia majukumu, narudi. Yesu Kristo huyu tunamshika, tunajitahidi kumshika vizuri inavyopaswa. Kumbuka hakuna cha bure duniani. Usiogopa vya bure. Niseme hivi kwa kifupi, vya bure vipo. Uzima wa milele ni bure, wokovu ni bure, neno la Mungu tumepewa bure, tunapokea bure kwa imani. Lakini kuwa makini sana na unachokipokea, hasa kutoka kwa Bwana. Hakikisha mimi wewe nao ujitoe shukurani, kushuhudia, kufundisha mtu mwingine, kushirikisha neno, kutunza ule muujiza unaopata, kutunza ile baraka na neema unayoipata. Unaitunzaje? Au unaishi na hiyo sense of entitlement tumesema, a sense of entitlement, kama vile ni haki yako yani. Yaani kama vile kuamka asubuhi ni haki yako. Ulikuwa ni lazima ulikuwa uamke, yani ni haki yako. Kuwa na akili timamu, kuwa na uwezo wa kufanya shughuli zako ni haki yako wewe. Huna cha kumshukuru Mungu, huna cha kumtii Yesu, Bwana Yesu nisikukwaze, Bwana Yesu nikushuhudie, Bwana Yesu nisikuaibishe. Nimetoa mfano wale ambao wanaingia kwa Yesu 100%. Nikatoa mfano wale ambao wameshikwa na mapokeo ya dunia, wanataka kumshika Yesu wanavyotaka. Mimi nachukua andiko hili, Bwana Yesu nataka unifanyie hili, ila haya mengine ya kubadilisha maisha yangu hapana, siko tayari. Sio comfortable. Doesn't make sense. Kwanza kanisa langu alinilazimishi kubadilika. Kwanza fulani na fulani mbona wako sawa? Hao. Kundi la tatu ndio la kusikitisha zaidi. Wanatunza utakatifu. Wanafundishwa mafundisho sahihi ya utakatifu. Lakini wameruhusu vitu fulani fulani kwenye maisha yao, mawazo, maneno na matendo, hawajawa makini. Yaani kuna dhambi ndogo ndogo zinawakamata. Nilipata ushuhuda fulani kwenye kundi fulani la haya makundi ambayo tumo, watu wa Mungu wanamtafuta Mungu na watu wanatafuta mafundisho mbalimbali na wanashare mambo ya Mungu. Kuna mdada ambaye anafunika kichwa, yuko kanisa la kiroho, lakini anafanya vurugu kwenye hayo makundi, sio kawaida. Na ni binti mdogo, na alishaombewaga, Mungu akamsaidia, alikuwa na changamoto ya kiafya, lakini anafanya fujo kwenye makundi ya huduma. Tena fujo mbaya tu. Yaani tena fujo mbaya kabisa. Tena zinahusiana na kuchezea pesa za Injili. Mungu wa Israeli. Nilimuonea huruma sana huyo binti. Namuombea Mungu amfungue. Namuombea Mungu amfungue. Namuombea Mungu. Akisikia haya mahubiri, mpendwa, ukisikia kama wewe unahusika, ukisikia mahubiri, tumia linki hapo chini. Njoo kundi la mapokezi, tusubirie. Nitaongea na wewe, nitakusaidia. Kuna kitu hujakielewa. Kuna kitu hujakielewa. Yaani shetani anataka uikose mbingu kwa staili ya kusikitisha sana. Utaikosa mbingu. Na mimi huwa ninaishi ninasema, mpendwa, kila mwanadamu anasubiri vitu viwili, unyakuo au mauti. Ndio maana usikufichi, kukwazika tunakwazwaga, tunadhulumiwaga, tunasemwaga vibaya, tunaelewekaga vibaya. Kwenye kutengeneza tunatengeneza, kwenye kuomba radhi tunaomba radhi, kwenye kuweka amani tunaweka amani. Tumeambiwa tafuteni amani na watu wote. Hilo andiko ngoja nilitafute hapa. Tumeambiwa tutafute amani na watu wote kwa kadri tunavyoweza. Kwenye kutafuta amani unafanya nini? Unatafuta amani. Unatafuta amani, unaachia tu. Hii dunia ikiwa Waebrania 12. Unatafuta amani, unaepa. Unaepa makwazo. Nilishakuja kapiga hesabu nikasema hapana. Kuna vitu hapa duniani, kuna kitu hapa kinastahili kunistahilisha nikose mbingu? Hakuna. Sijakiona bado. Bado. Waebrania 12 mstari wa 14 inasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mtu akinikwaza, naelewa huyu mtu hajapata maelewa. Na Mungu kama hajaniruhusu simsemeshi kitu, namwacha tu, namuombea kwa mbali. Mstari wa 15 unasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Namuombea tu, iko siku atakuja kuniuliza. Akiniuliza nitamwambia ukweli, lakini akijiona yuko sawa nitamwacha. Na kuna wengine Mungu ananiambia sina makosa, Mungu ananiambia mfate huyu, tengeneza naye amani, weka naye amani, namtafuta, naweka naye amani. Sio kwamba nina makosa, mimi ninatii kile ambacho Mungu ananielekeza. Sijamuibia, sijamdhulumu, sijamtusi. Ni yeye tu anafanya, anaendesha wokovu wake anavyoona inampendeza. Kwa sababu kuna wengine ukimpa mtu maonyo au kuasa ambako sio wakati wake, hayuko tayari kupokea wakati ule. Na unakuta wengine anasema mama, mimi ukiona mahali nakosea niambie. Mwingine ni mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanakuja wanamwambia baba, wanasema baba, mkiona mahali nakosea mnielekeze, msiniache. Umeona? Kila mtu na jinsi anavyotembea katika hii safari. Wale wanaoona makini, niwe makini muda wote, nisikose mbingu, wanakuaga makini sana. Lakini wale wanaojiamini, mimi niko tayari njia sahihi, ni hatari. Mimi mwenyewe naongea na wewe, sijiamini 100%. Najichunguza kila siku. Kila siku. Hata nikitoka kuongea na wanangu, huyu nimemwelekeza vizuri, huyu nimemshauri vizuri leo. Huyu kuna mahali nimepungukiwa mahali. Haleluya. Nitamalizia nisiweke ujumbe ukawa mrefu sana. Tuogope sana kupokea kutoka kwa Bwana bila kujali yeye anahitaji nini kutoka kwetu. Nitamalizia na kusema waliopewa huduma, umepewa kazi ya Mungu kuifanya. Mpendwa, ni wajibu mkubwa sana. Ni wajibu mkubwa sana. Ipeleke taratibu, kwa yani nisema kwa utaratibu, kwamba sio polepole, kwa mpangilio wake Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo anataka uipeleke vipi hiyo huduma? Kuna vijana wetu wana huduma, kuna binti zetu wanaomba. Ipeleke kwa kadri Mungu anavyokuelekeza. Usipungukiwe na kitu. Na ni challenge kubwa sana. Sikwambii ni rahisi. Sikwambii ni rahisi. Ni ngumu sana. Ila usipeleke, usimtendee mtu uovu, usimhukumu mtu, usimuelewe mtu vibaya. Vinginevyo ukifanya yote hayo unapoteza muda, unakuwa kilalo, unakuwa daraja. Ndicho maana kama nilivyosema, mtu nikiona nakuwa faster, Mungu naomba unisamee hapa nimekosea mimi. Unaniruhusu nikamwambie? Usimwambie. Namuombea. Namuombea toba. Namuombea Mungu amfunulie. Ili siku akiwa tayari, Roho wa Mungu atamueleza, Roho wa Mungu atamuelekeza, Roho wa Mungu atamuona. Usipokee kutoka kwa Mungu Yesu Kristo bila wewe kuhitaji kujua yeye anataka nini kutoka kwako. Kwa ufupi neno letu ndio hilo. Ukihitaji masomo zaidi, kama hujawahi kupokea wokovu, kama huna uhakika na wokovu wako, hapo chini ya hii video kuna maombi ya kupokea, sala ya toba kupokea wokovu. Wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu. Wokovu ni kuamua kushika njia ya kweli, kutumia Biblia ili uwe na uhakika ukiitwa na mauti usiku wa leo unaenda mbinguni. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unapaswa ukabatizwe sawasawa na maandiko yanavyosema, kwa maji mengi. Kuna mafundisho ya kuhusiana na ubatizo tutakupatia. Kwa maji mengi na mchungaji ambaye anatambulikana na Bwana. Ina maana mchungaji anayehubiri utakatifu, mchungaji anayefundisha utakatifu, mchungaji ambaye hajali kwamba maslahi yake zaidi, bali anajali kupeleka watu mbinguni. Wachungaji wa hivyo ni wachache sana duniani, kwa sababu shetani ameingia kwenye makanisa, watu wanaangalia tumbo na maslahi kabla ya nafsi za watu. Kwa hiyo wamejaza makanisa, lakini watu hawaendi mbinguni. Mchungaji wa hivyo ni Mungu mwenyewe anajua anamtambua vipi. Baada ya kusikia haya, wewe ukaamua kwenda kwa mchungaji yoyote yule, ni juu yako wewe. Ila wachungaji wanaofuata njia ya utakatifu, wanaobatiza watu kwa njia sahihi wapo. Popote ulipo duniani, tutajitahidi kukuunganisha, wapo. Isipokuwa Uarabuni, wa Uarabuni hatumjui, wala Irani hatumjui, ila wapo maeneo mengine wapo. Hatua ya tatu, unasoma neno na kutunza utakatifu, ukijifunza umuhimu na jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa maana bila Roho Mtakatifu wa Bwana utakuwa sawasawa ni mtoto mdogo anayetambaa anajaribu kuvuka barabara ya highway ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Anavuka peke yake.
Utajikuta kwenye hatari nyingi sana. Utayumba yumba, utatembea kama kipofu, hutajua unachokifanya na shetani atakuburuza katika wokovu wako. Utakuwa ni wokovu usiokuwa na ushindi, utakuwa unalegalega katika imani, utaona wokovu ni mchungu kwa sababu hukuweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ina maana inabidi ujitoe 100%. Ujitoe katika kujifunza neno la Mungu. Nimerudia kusema wakati ninaposema wale kina mama wenzetu au kina baba wenzetu ambao wana changamoto, kuna wengine hawajui kusoma kabisa. Sikiliza maandiko. Sikiliza maandiko usiku na mchana. Sikiliza maandiko. Kuna itakao nasa ndani ya moyo wako. Unaona kama hapa tuna nukuu maandiko, unayarudia, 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 unayarudia. Kuna ambao hawajui kusoma na nakuelezea wanahubiri Injili na wanashuhudia watu Yesu Kristo. Mbarikiwe sana, tunawaombea, msiache kufanya kazi ya Mungu. Siku ya mwisho mtapata thawabu. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki. Nisiongee maneno mengi. Ukitumia linki hiyo ya mapokezi kwa ushauri au kwa ajili ya kupata masomo zaidi, tafadhali tuvumilie, utusubirie, tutakuja kukusikiliza. Kwa maana tumetofautiana na masaa na Tanzania, na tutakuja kukusikiliza. Sio kwamba tutaki kusikiliza, hapana. Tutakusikiliza, tuvumilie, tutusubirie, tuambie tu jina lako na mji uliopo na unachokihitaji, tutakupatia haraka sana. Tukishakupokea hilo kundi, tutakutoa, tutakuhudumia inbox kwa sababu ya kutoa nafasi kwa ajili ya watu wengine. Wengine huwa wanakuja na matatizo yao nyeti. Bwana Yesu akubariki sana na akuhifadhi, na neno hili lisiende likapotea kutoka nafsini mwako na akilini mwako. Ulirudie, ulielewe vizuri, uliandike, ukamfundishe na mtu mwingine, ukashare na mtu mwingine. Bwana Yesu akubariki. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amina. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Bwana Yesu akubariki. Asante.